Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Aprili 29. Somo lisemalo Utajiri wa Kristo usiochunguzika. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu, kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Waefeso 3 mstari wa 16. Mada za ukombozi ni mada muhimu sana kwa wale tu ambao ni watu wa kiroho. Ndio wanaweza kutambua kina na umuhimu wake. Ni usalama wetu na furaha yetu kudumu katika kweli za mpango wa wokovu. Imani na maombi ni muhimu ili kwamba tuweze kuona kina cha mambo ya Mungu. Akili zetu zimefungwa sana na mawazo finyu tunayoyapata, lakini masharti madogo ya uzoefu huo ni fursa yetu kuwa nayo. Ni kwa nini wengi wanaodai kumwamini Yesu hawana nguvu ya kusimama dhidi ya majaribu ya adui? Ni kwa sababu hawajaimarishwa na nguvu na Roho Mtakatifu katika utu wa ndani. Mtume anaomba, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Waefeso 3 mstari wa 17 hadi 19. Tukiwa na uzoefu huu, tunaweza kujua kitu fulani juu ya msalaba wa Kalvari. Tutafahamu kile inachomaanisha kuwa washirika pamoja na Kristo katika mateso yake. Upendo wa Kristo unatubidisha, na ijapokuwa hatuwezi kuelezea jinsi upendo wa Yesu ulivyoipasha joto mioyo yetu, tutadhihirisha upendo wake katika kujitolea kwa dhati katika kazi yake. Paulo anafungua mbele ya kanisa la Waefeso katika lugha pana zaidi nguvu na maarifa ya ajabu wanayoweza kuwa nayo kama wana na binti za Mungu aliye juu. Ilikuwa ni fursa yao kufanywa imara kwa nguvu, kuwa na shina na msingi katika upendo, kuujua upendo wake Kristo Upitao ufahamu. Yehova Imanueli, yeye ambaye ndani yake kumefichwa hazina zote za hekima na maarifa. Kuhurumiwa pamoja naye, kuwa naye, moyo unapofunguka zaidi na zaidi ili kupokea sifa za asili yake, kuujua upendo na uweza wake, kumiliki utajiri wa Yesu usiochunguzika. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inatoka kwangu mimi, asema Bwana. Isaya 54 mstari wa 17. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Utajiri wa Kristo usiochunguzika. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri utupatia. Tunaomba tulitafakari katika maisha yetu. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi